بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaosoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari na watazamaji wanaofuatilia mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne. Leo tunaendelea na mfululizo wetu wa vipindi vya fani ya fiqhi tukiwa tunawaletea masharti ya swala. Katika sharti la swala tulilokuwa tunazungumzia katika kipindi kilichopita ni sharti linalohusiana na stara na vile vile sharti la kuchunga muda na vile vile sharti la kuelekea kibla. Lakini katika sharti la kuangalia muda tulisema kwamba swala imewekewa muda maalum, kwa hiyo inabidi ule muda uchunge. Sasa utaratibu wa kukumbushana juu ya muda ndio unaitwa adhana. Adhana ni mwito maalum wa kuwakumbusha na kuwafahamisha waumini kuingia kwa kila swala. Kwa hiyo niwakaribisheni, mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka, tuwe pamoja hadi mwisho wa kipindi hiki ili tujue namna ya kuadhini na vile vile yale yanayoandamana na adhana. Adhana ni sunna kubwa ambayo hutokea kabla ya swala. Historia yake imeelezwa kwa ufupi tu kwamba jamii zilizopita Mayahudi na Manasara walikuwa wanaitana kwa ajili ya kukumbushana juu ya ibada ya swala kwa wakati wao huo, lakini wakati huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuitana waliona kwamba sauti ya binadamu ya kuita watu kwa ajili ya mikusanyiko ya swala za jamaa badala ya matarumbeta na nini na kengele, hii ilikuwa ni tofauti sana. Waislamu walipofika katika mji wa Madina, baada ya Waislamu kutoka Maka kuhama, mwadhini wa kwanza akateuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah ndio aliyekuwa mwadhini wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina. Maneno ya adhana ambayo Abdullah bin Zaid na Umar bin Khattab na kuthibitishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama yafuatayo. Kwanza, mwadhini anaanza kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maana yake Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa. Maneno haya yanatamkwa mara nne. Pili, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Anatamka hivyo mara mbili kwamba nashuhudia kuwa hapana mola ila Allah, nashuhudia kuwa hapana mola ila Allah. Kisha anasema tena wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Anatamka maneno hayo ambayo maana yake ninashuhudia kuwa Muhammad ni mtume wa Allah na ninashuhudia kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Kisha anasema hayya ala salat, hayya ala salat, yani njooni kwenye swala, njooni kwenye swala. Kisha anasema mwadhini hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, yani njooni kwenye kheri, njooni kwenye kheri. Kisha anasema tena Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa. La ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa ila Allah. Haya ndiyo maneno ya adhana. Hebu tuiseme yenyewe kama ilivyo, ili baadaye kila mwanafunzi na kila msikilizaji aweze kuyazingatia maneno ya adhana. Tutayasoma adhana kama ilivyo bila ya kuifasiri. Inaanza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salat, hayya ala salat, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hayo ndio maneno ya adhana. Sasa kinachofuata hapa ni kuangalia, je, mtu anaposikia adhana anapaswa afanye nini? Huyu ni mwadhini, ameadhini, lakini wewe unaposikia adhana unapaswa ufanye nini? Kwa hiyo nitasoma maneno ya mwadhini kisha mwitikiaji anatakiwa asemeje. Mtu anaposema, mwadhini anaposema Allahu akbar, Allahu akbar, msikilizaji naye anatakiwa aitikie kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar. Anaporudia tena Allahu akbar, Allahu akbar, mwitikiaji naye anatakiwa arudie maneno hivyo hivyo, Allahu akbar, Allahu akbar. Anaposema mwadhini ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, mwenye kuitikia naye inapaswa atikie hivyo hivyo, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Pia anaposema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mwadhini akisikika hivyo ashhadu anna Muhammadan rasulullah, msikilizaji anatakiwa aitikie kwa kusema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Anaposema mwadhini hayya ala salah, hayya ala salah, huyu msikilizaji anatakiwa aseme la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Ndio maneno anayotakiwa aseme, ambayo maana yake ni kusema hapana hila wala nguvu zinazomkiuka Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu anaposema hayya ala falah, hayya ala falah, inatakiwa mwenye kusikia adhana aitikie kwa kusema la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Kisha anaposema Allahu akbar, Allahu akbar, na mwitikiaji naye aseme Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, aitikie pia kwa kusema la ilaha illa Allah. Haya ni namna ya kuitikia adhana. Kisha baada ya adhana hii, msikilizaji au aliyesikia adhana na mwadhini wote kwa pamoja wanatakiwa waombe dua. Dua ambayo inaanza kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kisha atasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalatu alqaima ati Muhammadi wasilatu walfadhila wa ba'athahu maqaman mahmudan lilladhi wa'addatahu. Wengine wanamalizia wanasema innaka la tukhliful mi'ad, lakini wengine wanasema hayo maneno ya mwisho hayapo, wanasema tu wa'addatuhu ndio mwisho. Kwa hiyo hii ni dua baada ya dhana, ambayo tafsiri ya dua hii ni kwamba e Mola wa mlingano huu uliokamilika na swala iliyosimama, mpe Muhammad daraja kubwa na enzi na mpe hicho cheo ulichomwahidi, hakika wewe si mwenye kuvunja miadi. Kwa hiyo ni dua baada ya adhana. Hebu tutazame kwa muhtasari iqama. Iqama maana yake ni wito au amri ambayo inaelekeza kusimamisha swala, kwamba tayari swala inaanza. Yale yale maneno ya adhana yanarudiwa kutamkwa katika iqama, lakini yale yanayosomwa mara nne hutamkwa mara mbili, na yale yaliyokuwa yanatamkwa kwenye adhana mara mbili hutamkwa mara moja. Kwa mfano unasema iqama, unasema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salat, hayya ala alfalah. Akifika hayya alfalah, kabla hajasema Allahu akbar, Allahu akbar, anaongeza maneno kad qamatis salat, kad qamatis salah, kad qamatis salat, kad qamatis salah.
Kad qamat salat, mnatamka hilo neno mara moja tu. Kad qamat salat mara mbili, kad qamat salat, kad qamat salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Hayo ni maneno ambayo ni iqama, na itakapomalizika hayo itakuwa iqama imekamilika. Tupende kuongeza hapa maneno ya kuchunga kwamba baina ya adhana na iqama pawe na muda kidogo wa kuweza mja kuswali rakaa mbili za sunna za kablia na kuomba dua. Anas bin Malik amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hairidishwi, haikataliwi dua baina ya adhana na iqama, kama ilivyonukuliwa hadithi hii na Abu Daud na katika An-Nasai na katika Tirmidhi. Pia amesimulia Abdullah bin Ghaffar kuwa swala ya sunna kati ya adhana mbili, yani adhana na iqama, na kuongeza kuwa mtu anayetaka kuswali na aswali, kwamba kuna swala ya sunna baina ya swala mbili. Jambo la pili la kuangalia ni kwamba baada ya iqama hairuhusiwi kuendelea na swala ya sunna kama ilivyoainishwa katika hadithi. Abu Huraira ameeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, swala ya faradhi ikianza hapana swala nyingine kuswaliwa. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, swala ile ambayo imetolewa iqama, swala ile ambayo imetolewa iqama maana yake ni kwamba ndio inayopaswa kutekelezwa. Zile nyingine za sunna mtu anavunja. Hata kama alikuwa ameswali rakaa moja, inabidi akomeshee hapo hapo, aendelee kutekeleza na kujiunga katika swala ya faradhi. Hayo ni maneno ambayo tulikuwa tumenukuu katika kipindi kilichopita kwamba kuchunga wakati kumeelekewa mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba watu wanakumbushwa ili waweze kuchunga wakati, na maneno haya ndio hayo tuliyokuwa nayo katika kipindi chetu hiki cha leo. Hadi kipindi kijacho tutakapoanza kuangalia nguzo na sunna za swala na namna ya kutekeleza swala, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.